Amua ndani ya moyo wako kutokuruhusu hali ya kukata tamaa. Tuangalie mifano michache hapo. Kuna mtu mmoja alikuwa Bartimayo, ameteseka na hali ya upofu, amepelekwa barabarani ili awe na omba kwa ajili yake na kwa ajili ya wale waliompeleka. Lakini Bartimayo akazingatia moyoni mwake kwamba hali sitaendelea nayo, akakubali yeye, akajikubali yeye kwamba sitaendelea na hii hali ya kuendelea kukaa hapa, sitaendelea na kilio hiki, sitaendelea na huu msiba. Nataka nikwambie, ili utoke kwenye hali ya kukuvunja moyo, usikubali wewe kuishi nayo. Amua leo kutoka hapo. Ukishaamua kutoka hapo, utaishinda hiyo hali. Kama hutaamua wewe kutoka, utaenda kuteseka na kuteseka. Tulimuona Bartimayo alipoamua, hata walipomzuia asionane na Yesu, alipiga kelele. Zile kelele Yesu alipozisikia zilimfanya Bartimayo atoke pale. Kile kitendo cha kupiga kelele ni kujikubali yeye na kuamua yeye kwamba sitakubali na hii hali ya msiba, sitakubali na hali ya mateso, sitakubali na hali ya kuvunjika moyo. Kuna wapendwa wengi wanaona kuishi na magonjwa ni fahari. Yaani anaona fahari tu kwenda hospitali kulazwa ili wamletee chakula kule. Sikiliza, kataa hiyo hali. Usikubali kuishi na hiyo hali ya kuvunjika moyo. Usikubali kuishi na mazingira hayo. Kataa kabisa kwamba mimi sitakuwa wa kulala kila siku kitandani. Mimi sitakuwa wa kupewa msaada kila siku. Mimi sitakuwa wa maisha haya kila siku. Haiwezekani, lazima mimi hatua zangu zionekane na watu wazione. Nikakwambia zile hatua zitawavuta wengi kwako. Watu huwa wanatamani kuona matokeo ili upate wazuri wengi. Onyesha matokeo ya kile ulichokiamua. Kama utaamua kukaa hapo, huwa na uhakika wataendelea kucheka na kudharau. Ndio maana Bartimayo watu wengi walimweka mlaji. Watu walikuwa wanamsema, wanamtukana kwa sababu ya kipofu na upofu wake. Mtu wa pili nikasema alikuwa ni Hana. Hana huyu alikuwa tasa. Huyu Hana alikuwa tasa, akazingatia moyoni mwake kwamba sitaendelea kutokana na utasa, sitaendelea kusema kwa sababu sina mtoto, sitaendelea kusema kwa sababu sijazaa. Mwenye kuleta watoto yupo Mungu, mwenye kufungua tumbo yupo Mungu, mwenye kufungua biashara yuko Mungu, mwenye kugawa mitaji yupo, mwenye uzima yupo. Aliyeninyima ndiye aliyempa yule, vile vile aliyenipa ndiye aliyemnyima yule. Kwa lazima nimwambie yeye anayegawa, nitoke hapa nilipo nikapakate mtoto. Alipoenda kanisani hakuangalia mchungaji anasema nini, hakuangalia washirika wanamtazamaje. Nataka nikwambie mpendwa, ukija hapa usitazame wanavyokutazama. Haleluya! Usije hapa kutazama na watu, njoo hapa utazama na Bwana aliye hai. Ukija hapa peleka haja zako kwa Bwana. Hana alipeleka shida yake kwa Bwana, akasema wacha wanitazame wanavyonitazama, lakini mimi nimepeleka haja yangu kwa Bwana. Nataka nitoke kwenye msiba nionao, nimejikubali mwenyewe, lazima matokeo yaje kwangu. Alianza kuomba. Anapoomba akamwona kama amelewa, akasema mimi sijalewa, ila nimejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, nataka majibu kwangu, nataka Mungu alete mabadiliko. Sitakaa hapa nalia kila siku. Yatosha kutukanwa, yatosha kusemwa. Sijajua unasemwa kwa lipi, sijajua umevunjika kwa lipi. Inawezekana umekusema kwa sababu ya biashara yako, inawezekana amekusema kwa sababu ya ndoa, inawezekana amekusema kwa sababu ya nyumba, inawezekana wamekusema kwa sababu unauguza au unaumwa mwenyewe. Nataka nikwambie, jikubali mwenyewe kwamba Bwana, saa imefika sasa, sitakaa nalia tena. Nataka niende hatua nyingine, nataka nichanue, nifike viwango vingine, sitabaki kwenye level ya kwanza. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Jikubali mwenyewe. Nikasema mtu wa tatu alikuwa ni Ayubu. Wako wengi, lakini mtu wa tatu ni Ayubu. Alikuwa na marafiki wengi. Marafiki zake walikuwa marafiki kipindi wana hela, kipindi wana amani, kipindi wana raha, wanaalikana kwenye harusi, wanaalikana kwenye sherehe, wanasaidiana, wanakopeana fedha. Lakini Ayubu yalipomfika Ayubu magumu, Alipokutana na magumu Ayubu, angalia marafiki wale wale, marafiki wale wale walienda kumpa ushauri mbaya, hata mke mwenyewe akamwambia, sikiliza Ayubu, mtukane Mungu. Yaani wewe, kuna watu wanakuja kukatisha tamaa, wanakuvunja moyo ili usiende na hatua ya pili. Ulipowasimulia habari za maendeleo yako, ulipowasimulia habari za biashara yako, ulipowasimulia habari ya kuanzisha mradi fulani, ulipowasimulia unataka kujenga, unataka kusomesha, unataka kufanya kitu fulani, wale wale marafiki walichukia, wakanuna, wakaanza kusimanga, tutaona kama tatoboa, tutaona kama tafanikiwa. Nataka nikwambie, Ayubu akasema, nalitoka tumboni kwa mama nikiwa uchi, nitarudi nikiwa uchi. Jina la Bwana Mungu wa majeshi libarikiwe. Mwenye kubariki ni yeye, mwenye kugawa ni yeye, na msubiri yeye, iko siku atatokea. Hata kama ni miaka 12 sawa, hata kama ni 18 sawa, jaribu linanitosha, ni mimi, ni saizi yangu, nitatembea nalo mpaka nione uzima mbele yangu. Haleluya! Sikiliza, mtegemee Mungu na muangalie Bwana, usiangalie wanaokuja kukatisha tamaa kwa sababu ni biashara ndogo, kwa sababu waliona umeanza kuuza, wanasema tutaona kama atafanikiwa. Waambie mwenye kufanikisha ni Bwana. Hii ni chanda changu, nitatembea kwenye level hii na magumu haya, kuna siku nitatoboa, kuna siku nitaonekana.